Hamjambo, siku yenu inaendeleaje? So nilikuwa nasoma gazeti moja, huyu mtu akawa ameandika, alikuwa anaongelea kuhusu watu wazee. So, unajua mara nyingi watu hawaongeleagi sana kuhusu kile kipindi ambacho unakuta labda watu wanajua wazee wao wanakuwa watu wazima na kuna siku wataondoka. Kunakuwa na grief fulani. So leo nilikuwa tunataka niongelee kidogo kuhusu grief. So of course wazazi wangu wamekuwa around all the time, so I've seen them most of the time, lakini jinsi wanavyozidi kuwa watu wazima, jamani, let me be honest, yani ninaogopa, ninakuwa na hofu fulani hivi, kwa sababu najua there'll be a day hawatakuwepo. A couple years ago, yani nilikuwa niko so worried, yani nilikuwa nakuwa so tense nikianza kuwafikiria wazazi wangu, nikianza kufikiria kwamba kuna siku nitapiga simu babangu hatakuwepo, kuna siku nitapiga simu ya mamangu, mamangu hatakuwepo. So nilivyoenda nyumbani, I was so tense. I was so tense. I just wanted to just always, yani kukaa tu karibu nao, kuongea nao. Yani ni kama vile siongei vya kutosha. Nataka niongee nao, niongee nao. Yani niongee tu. Kwa sababu naona kama siongei vya kutosha. Yani nataka if siku ikifika nisije nikasema, oh, ningejua ningeongea nao hichi ama ningesema hichi ama ningesema kile. So wakati niko nao, yani najaribu kuongea na kusema kila kitu na kuchekeshana na kukumbushana na kuangalia picha za zamani, just to know that okay, we're sharing these moments together. They're good moments. Ili siku ambao hawapo, I'll remember those good moments and just be like, well, but we did share good moments. So nakumbuka nilikuwa nimekaa na mamangu, nikaa naambia, yani mimi I get worried kwamba nyie mnakuwa watu wazima, na mimi mwenyewe nakuwa mtu mzima. I just don't know. I don't, you know, I'm just worried kwamba kuna siku hamtakuwepo hapa. And ile nadhani kuniondoa worry, mamangu akasema, well, you know, ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufikia hii hali, tumeweza kufikia huu umri, kwa sababu wako wengi ambao hawakuweza kufikia huu umri, na wako wengi ambao wazazi wao walishawatoka mapema. Kwa hiyo ni process ya maisha, ni part ya life, vinatokea na wewe kuna siku, yani mimi kuna siku na mimi nitakuwa mtu mzima, nitakuwa mzee kama Mungu amenijalia, na mimi siku yangu itafika. I think she was trying to just make me not feel worried, but it's just a scary thing. It's a scary thing to think. It's a scary thing to think that, one day, I'm going to call my dad. He's not going to be there. One day I'm going to call my mom. He's not going to be there. So, wakati namsikiliza huyu dada wakati anaongea kuhusu baba yake na vitu ambavyo ana wish angekuwa anajua wakati anavifanya na baba yake, yani kama ile kuongea, kumpa hug ama kucheka ama nini, anatamani angekuwa anajua hili ndio tendo letu la mwisho tutakuwa tunalifanya, yani labda tunaongea, labda tunacheka. So akawa anasema, you know what, it don't matter. Hata kama labda uongee na wazazi wako, hata kama labda umegombana na wazazi wako na ndugu zako ama kitu chochote, haswa wazazi, just make sure you call them every day and check on them. Just make sure. And kabla hata sijamsikia huyu dada akisema hivi vitu, yani ni kitu ambacho hata mimi nimekuwa nikijiambia kila siku, even though siwapigii wazazi wangu simu kila siku, lakini ninajitahidi kila mara nawapigia simu just to kujua tu wanaendeleaje, kujua wako wazima, kujua wana furaha, ama kama hawana furaha, what's going on, ama na mimi niwaambie what's going on on my side, just to have those exchanges, it's really nice. So Nikaa tena naangalia video nyingine, interview, huyu dada alikuwa anaongea akasema, mimi baba yangu, yani babake sasa huyu dada alikuwa ni mzima, babake ni mfanya mazoezi, babake ni yani yuko very healthy, yuko very healthy, lakini kuna siku tu akacollapse. Alikuwa sijui yuko kwenye njia zake anafanya nini huko, akacollapse, akaanguka, kwa sababu kulikuwa hamna watu karibu wa kumsaidia. Basi mpaka baadaye alivyokuja kuokotwa ama kuonwa na watu, ikawa muda umeshapita, ameshakosa oxygen kwenye brain, kwa hiyo akawa ameshakufa. Yani by the time wamekuja kumkuta tayari ameshakufa. So yule dada akawa anasema, "I wish I knew, yani wakati naongea naye it was the last time, that would be our last conversation," yani kwamba ndo itakuwa mwisho mara yao ya mwisho ya kuongea, itakuwa whatever, kama ni hug ndo hug yao ya mwisho. Unajua, mara nyingi tunakuwa hatujui, tukishaamka asubuhi kila mtu na safari zake. So na kwa sababu tumeshazoea kwamba ukishaamka asubuhi, labda kama wewe ni mtu wa kusema sala, basi unasema sala, unaendelea na shughuli zako, which is good, kusema sala zako za asubuhi. Lakini mara nyingi pia tunakuwa hatuchukuagi ule muda wa kupumzika, wa kukaa tu kidogo na kufikiria vitu vyote ambavyo we are blessed with, yani tumebarikiwa navyo kwa ile siku tayari, ile tu ile asubuhi, kuwaona ndugu zetu, kuwaona wazazi wetu kama bado una wazazi wako. Yani hicho ndo kitu mimi kinachoniogopesha. Lately nimekuwa na marafiki wengi ambao every now and then mnapata ujumbe kwamba labda babake amefariki, labda mamake amefariki, and I'm realizing that niko kwenye ile age, na wengi wetu kama umezaliwa miaka ya 70 na 80, wengi wetu sasa hivi tuko kwenye zile age ambazo wazazi wetu either wako kwenye miaka 60 ama wako kwenye miaka 70 huku hadi 80, na hali zao of course zimeshakuwa, muda umeshaenda, ni wazee, na tunajua soon they might not be here. Kwa huku Marekani, kwa Tanzania mara nyingi hatupendagi kuongelea mambo ya vifo, hatupendagi kuongelea, yani kama tunachuria, hatupendagi kuongeleaga hivi vitu kwa sababu well, watu wanazeeka. Wakiwa wazee, guess what happens? The next thing is wanaenda, wanatangulia, na sisi hivyo hivyo, yani ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo hatupendagi kuongelea sana kuhusu mambo ya grief na kujiandaa kuhusu grief. So a couple years ago, japo mimi nimekuwa nikiwaona wazazi wangu mara kwa mara, nimekuwa nikiishi nao, bado kuna ile kitu ambayo I don't, yani sielewi yani how do you feel when you, yani unataka kumpigia babako simu, he's not there anymore, ama unataka kumpigia mamako simu, he's not there anymore. So how do you cope with all that? Hii inaitwa ile anxiety ya grieving, kwa sababu you know it's gonna come, unajua vitatokea hivi vitu, but you don't know how you're gonna react to it, ama sasa maisha yanakuwaje. So kwa wale ambao tayari labda wameshatokwa na wazazi wao, tayari unajua unajisikiaje moyoni, tayari unajua what it feels like, umenielewa eh? Kuna siku unakaa unamwaza baba yako ama unamwaza mama yako kwa sababu tayari kashatangulia, lakini kuna sisi ambao bado tuko na wazazi wetu, na nadhani ni lile wazo, sikuwahi kujua kwamba kuna siku na mimi nitawaza hivi, lakini let me tell you this, it's really scary kufikiria, lakini haya mawazo hayatoki kichwani, yanakuja kwa sababu it's coming. Umenielewa? Yani ni kama kichwa chako kinakuandaa ama akili yako inakuandaa, japo kama nilivyosema, mara nyingi kwa culture zetu sisi hatupendagi kufikiria hivyo, lakini it's there. Kwa huku nje watu wanapendaga kuongelea hivi vitu na kuwekaga tu vitu wazi, kwa sababu wanajua kwamba watu wana struggle na haya mawazo. So hii mambo ya grieving, Ama grief preparation. I guess it's normal. It's there. Watu wengi huwaga wanajisikia hivi. I guess it's part of life. Na kama umekuwa ukijisikia pia hivi, ama unakuwa na wasiwasi labda wazazi wako wataondoka siku moja, ama unaogopa, kuna counseling. Watu wengine wanaendaga hata counseling just ili waweze kutuliza mawazo, kutuliza ile anxiety. Lakini oh, it's so scary, especially ukiwa umekaa afu unapata simu unaambiwa labda baba yako yuko hospitali ama mama yako yuko hospitali, presha yake iko juu ama kisukari kiko juu ama hichi. Ah, it's just whew. Yani it's super scary, it's super scary. I don't know. Anyway, I just nilikuwa tunataka kushare hilo just in case kuna mtu mwingine pia saa nyingine anakuwaga la, mtu mwingine unakuwaga na worry kuhusu wazazi wako, labda siku moja wataondoka, ama tu unakuwa na worry kwamba na sisi tunakuwa watu wazima na siku moja tutaondoka, tutawacha watoto wetu. It is a true feeling. It is a true feeling. So it's there. I think it's nice to talk about it. Yani kuongelea, it's nice. Ila jua tu you're not alone. Hauko peke yako. Tuko wengi, tuko wengi. So, I don't know. Nitapenda kusikia mawazo yako kama umeshawahi kujisikia hivi ama kama unajisikiaga hivi kama bado una wazazi wako, na pia kama wazazi wako wameshaondoka, how do you cope with it? Ama unajisikiaje? Na kuna wale watu wengine ambao labda hawako kwenye terms nzuri, yani mahusiano mazuri na wazazi wao na ndugu zao. How do you feel ukiwa unasikia haya mawazo, unajisikiaje? You know? Ama kwa wale ambao wazazi wao labda wameshaondoka, lakini ulikuwa labda huongee nao vizuri ama ulikuwa na hasira nao, how do you feel inside? Sasa hivi unajisikiaje? Na ni vitu gani ambavyo ungependa labda uvisawazishe kabla ya wao kuondoka, na ni vitu gani unafanya ili kwa kuendelea mbele basi uwe unaishi maisha yako vizuri na usiwe na regrets, yani usiwe na ile kusema ningelijua, you know? Anyway, niachie comment kama umekuwa na haya mawazo ama kama una wazo lolote ama kama una maoni yoyote, you know, it's all about sharing. Okay, bye bye.